Waziri wa Maji Juma Aweso amesema mpango wa kutoa maji katika bwawa la Mtera kuyaleta katika jiji la Dodoma hakuwezi kuathiri huduma za uzalishaji wa umeme. Taarifa hii imeandaliwa na mwandishi wetu Mariam Matundu.
Waziri Aweso amesema hayo alipotembelea bwawa la Mtera na kusema kuwa tayari wataalamu wameshafanya tathmini na kwamba katika kutafuta suluhu ya changamoto ya maji katika jiji la Dodoma hatua zimeanza kuchukuliwa.
Tumefanya tathmini na wataalamu wetu wametuthibitishia, na mimi mwenyewe nimefika, nimejionea tuna maji mengi toshelevu ambayo hayatakuwa na athari yoyote hasa katika eneo la umeme. Kwa hiyo mimi waziri wa maji tutakaa pamoja na waziri wa nishati kuhakikisha kwamba tunashirikiana na kuona namna bora ya namna gani tunaweza tukatumia maji haya kuweza kuwasaidia wananchi katika jiji la Dodoma, ambapo utakuwa ni mpango wa muda wa kati.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Dodoma Jabiri Shekimweri amesema uwepo wa vyanzo vingi vya maji katika jiji la Dodoma kutaleta faida ya uhakika wa upatikanaji wa maji kwa muda mrefu.
Kwa jiji la Dodoma kunapokuwa na vyanzo vya visima, lakini sasa chanzo cha Ziwa Victoria, Farkwa pamoja na bwawa la Mtera, tafsiri yake ni kwamba kwenye makao makuu ya nchi kutakuwa na vyanzo mbalimbali vya kupeleka maji, na kwa hiyo pana uhakika wa huduma ya maji kwa muda mrefu.
Naye mkurugenzi mtendaji wa DUWASA Dodoma Aaron Joseph amesema zoezi la kuchukua maji kutoka bwawa la Mtera likikamilika litasaidia kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa maji.
Mradi huu utachukua maji lita milioni 130 kwa siku. Lakini utaona kwamba sasa hivi sisi tunazalisha maji lita milioni 67.1 ambayo ni asilimia 50 ya mahitaji kwa siku. Kwa hiyo tukichukua maji lita milioni 130 ukijumlisha tunazalisha lita milioni mia moja na amini milioni 67.1, tutaenda kuzalisha lita milioni 201 kwa siku. Ukijumlisha ya Mtera pamoja na ya tunazalisha sasa hivi kupitia kwenye vyanzo vyetu vya Dodoma, tutakuwa na lita milioni 200.1. Sasa lita milioni 200.1 maana yake una uhakika wa kuwa na maji toshelevu kwa miaka sio chini ya 13 ijayo, wakati tukiwa tunatekeleza miradi ya Farkwa na Ziwa Victoria.
Kwa sasa mahitaji ya maji kwa jiji la Dodoma ni lita milioni 133 kwa siku, huku mahitaji hayo yakikadiriwa kukua hadi kufika lita milioni 204 kwa siku ifikapo mwaka 2036, wakati uwezo wa kuzalisha maji kwa siku ndani ya jiji la Dodoma ni lita milioni 67.1. Kutoka Dodoma, Mariam Matundu, Dodoma TV.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.